Okay, mambo vipi mtazamaji? Moja kwa moja, kama ndo mara yako ya kwanza kufuatilia katika chaneli hii, nikukaribishe na nikualike kuweza kusubscribe, kulike pamoja na kushare katika magrupu mbalimbali, lakini bila kusahau kugonga ile alama ya kengele pale tu tunapotuma taarifa zetu, basi unakuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu. Na moja kwa moja nikusogezee story ambayo ninayo kwa siku ya leo ambayo inahusu wafalme, tukiweza kuwaita kwa jina hilo, ni mabosi wa Yanga ambao wanaenda kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho la Azam Cup. Na tukianza na taarifa hii ni kwamba kikosi cha Yanga jana kilitua Mbeya na kupokelewa kifalme na mashabiki waliofurika kwenye uwanja wa ndege kuwalaki mabingwa hao watakaocheza kesho mechi yao ya kukabidhiwa ubingwa wa ligi kuu bara, lakini ikiwa imeachiwa msala mpya kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika itakayoshiriki msimu mpya. Yanga imebeba ubingwa wa bara mapema ikiwa na mechi tatu mkononi, na juzi ilifunga Polisi mabao 2-0, na leo Jumamosi itacheza dhidi ya Mbeya City katika mechi maalum ya kukabidhiwa ndoo yao kwenye uwanja wa Sokoine jijini Mbeya kabla ya kurudi jijini Dar es Salaam Juni 29 kumalizana na Mtibwa Sugar katika mechi ya kufungia msimu. Kitendo cha kubeba ubingwa huo ni wa 28 kwao tangu ligi ya bara ilipoasisiwa mwaka 1965 kimeifanya Yanga kupata tiketi ya michuano ya CAF ikipangwa kucheza ligi ya mabingwa raundi ya awali, huku watani wao wakianzia raundi ya kwanza ya michuano hiyo itakayoanza Septemba. Uwepo wa idadi kubwa ya timu zinazoonekana kuwa imara kwenye raundi ya awali ya ligi hiyo ni kama msala kwa Yanga na inailazimisha timu hiyo kujipanga vilivyo ili iweze kuruka raundi hiyo na kusonga mbele kuungana na Simba ambayo ni moja ya timu 15 zitakazokula shushu. Yanga ipo katika nafasi ya 74 kwenye chati ya ubora wa shirikisho la soka la Afrika CAF kutokana na uchache wa pointi katika ushirika wake wa michuano ya klabu Afrika katika kipindi cha miaka mitano ya hivi karibuni. Nafasi hiyo imewanyima Yanga kuanzia hatua ya kwanza, tofauti na Simba ambao wapo nafasi ya 15 na wataanzia raundi ya kwanza kama ilivyokuwa msimu uliopita ambao waling'olewa na kuangukia kombe la shirikisho la Afrika na kukwamia robo fainali. Tofauti na zamani ambapo hatua hiyo ya awali ilikuwa ikishirikisha timu nyingi zilizokuwa nyepesi kwa timu ya Tanzania kupata matokeo mazuri na kufuzu hatua iliyofuata, mambo yanaonekana sio rahisi kwa Yanga kutokana na wingi wa timu nyingi ngumu katika hatua hiyo ambazo kama isingejipanga vyema zinaweza kuwavurugia mipango yao. Baadhi ya timu ambazo kama Yanga inaweza kupangwa na moja kati ya hizo ni pengine itakutana na ugumu ni pamoja na Cape Town City ya Afrika Kusini, Primeiro de Agosto na Petro Luanda kutoka Angola, Asante Kotoko kutoka Ghana, Asco di Kara kutoka Togo, CR Belouizdad kutoka Nigeria, Casa Sports kutoka Senegal, ASEC Mimosas kutoka Ivory Coast na Rivers United timu ya Nigeria. Rivers United ndiyo iliyowangoa Yanga katika michuano ya msimu huu kwa kuifunga nje ndani kwa bao 1-0, hivyo kuitoa kwa jumla ya bao 2-0. Lakini ukiondoa hizo, zipo timu ambazo zinaonekana haziwezi kuwa mfupa mgumu kwa Yanga iwapo itakutana nazo kwenye hatua ya awali kutokana na kuwa na uzoefu mkubwa kuzizidi na hata mafanikio. Ukiondoa sababu hizo, jambo jingine ambalo linaweza kuifanya Yanga kutokuwa na presha kubwa dhidi ya timu hizo, ushindani mdogo na ubora wa ligi ambazo timu hizo zinatoka kulinganisha na Tanzania. Klabu hizo ambazo hazionekani ni mlima mrefu kwa Yanga ni Horseed ya Somalia, Soara Koya kutoka Guinea, Gaborone United kutoka Botswana na Vipers kutoka Uganda, Atasola kutoka Djibouti, Eding Sport kutoka Cameroon, APR kutoka Rwanda, Watanga kutoka Liberia na Red Arrows kutoka Zambia. Kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi alisema kuwa malengo yao ni kufanya vizuri pasipo kujali wanakutana na timu ipi, ingawa kwa sasa anaelekeza kwamba nguvu zake kukabidhiwa ndoo ya ubingwa wa bara na kuendeleza rekodi ya kutopoteza mechi katika ligi kuu msimu huu. Yanga haijaonja machungu ya vipigo tangu Aprili 25 mwaka 2021 ilipofungwa Bao 1-0 na Azam katika ligi ya msimu uliopita, na hadi sasa imetimiza mechi 35 ikisaliwa na michezo mitatu ifikie rekodi ya Azam iliyounganisha mechi za 38 za msimu mitatu, rekodi ambayo haijavunjwa tangu mwaka 2015. Natumai taarifa hii utakuwa umeelewa vizuri zaidi. Na nikusihi tu kwamba usiache kufuatilia pale ambapo tunatuma taarifa zetu mapema kila siku. Usiache kufuatilia, usikose.